We back, we back, tumerudi.
Yeah man, we back like never left.
Doctor, bro, what really happened? Kitu gani kilitokea hasa hiyo siku mpaka yule bibie akafanya kuyafanya?
Garabia.
Kitu gani ambacho kilitokea hasa? I'm so curious.
Tunaomba tuhadisie kama tulikuwepo.
Naomba tushikane mikono hivi.
Okay. Yaani tuhadisie kama tulikuwepo.
Kwa taarifa inatoka.
Exclusive.
Tupe exclusive, tuhadisie kama tulikuwepo shemeji, usiache hata moja.
Okay.
Aya.
Kilichotokea ni mwanamke anayempenda mume wake alisikia mume wake ana mwanamke mwingine, akalipuka.
Ndio.
It's a normal situation. Mengine zaidi ya hapo naomba yabakie kwetu sisi wawili. Lakini kilichotokea ni mwanamke anayempenda mume wake aliambiwa mume wake kapata kizabizabi na mwingine, in which it was just a stories.
Lakini pia ni kweli kwamba tetesi hizo zilianza mapema sana mara baada ya kuonekana kwamba there was a time ulikuwa umeyumba kiuchumi and then ikabidi yeye ndo awe anatekea familia, alafu baadaye akaanza kuona kuna changes ambazo changes zenyewe ni baada ya kuona umeanza kuwa na pesa ghafla na umekuwa unamletea zawadi bila kujua unafanya shughuli ile ambayo inakuingizia kipato kwa wakati huo. Na mpaka kitu kingine ambacho kilikuja kumshtua zaidi ni wewe kuenda nyumbani na Benz mpya, ambacho hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa ambacho kilimshtua kuona amepata wapi. Na ndo ndipo zikaja hizo taarifa za kuonekana kwamba umeoa mke wa pili ambaye huyo mke ni ana pesa na ndo aliyekupa mpaka hiyo gari ambayo ulienda nayo.
Nacheka.
Okay, kweli kuna kipindi sikuwa nimeyumba kiuchumi, lakini hela yangu niliiwekeza kwenye kaujenzi kadogo nachokafanya cha maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo hela yote ikawa imekwenda kule. Baada ya ule ujenzi kuwa umekamilika, nikapiga mishindo yangu mingine miwili mitatu.
Mshinda.
Shida.
Yes. Benki ikawa imevimba sana. Na mimi kama kijana, of course, napenda vitu vizuri. So nilichokifanya nilinunua magari kadhaa ghafla mazuri yenye sifa hizo kwamba kuna sijui Mercedes Benz na hivyo na hivyo na hivyo.
Bila kumpa taarifa mkeo.
Ilikuwa iwe surprise kwake. Sawa. Sasa baada ya kuona kuna gari kadhaa mpya zenye namba E, alafu tena na yeye nimemhamisha nyumba ile nikamtafutia nyumba nyingine Mbezi Beach karibia na ofisini kwake yenye gharama kubwa, nikailipia miaka mingi ghafla, of course ilimshtua. Sasa na bahati mbaya zaidi story hizo za mwanamke mwenye hela zikawa zime rise up, in which sio kweli, kwa sababu hata kama huyu mwanamke ana hela, sidhani kama anaweza kunipa mimi milioni 800 ghafla kwenye benki yangu account. Sidhani. Na mimi benki yangu by then ilikuwa inasoma namba fulani za huko. Kwa hiyo it was my own money, kwa njia yangu mwenyewe na mimi binafsi imesababisha my income kufika level hizo, na hizo mali za ghafla nyingi pia zilimshtua.
Okay.
Mambo ni mengi.
Mbona unacheka nini?
Mambo ni mengi sana isee.
Muda ni mchache tu, haututoshi.
Muda ni mchache tu.
Muda ungetosha tungepata vitu vingi sana.
Mimi
Kwanza tumlete Mr. Right number 2. Tumlete, hold on, hold on.
zingatia milioni 800 hapo.
Haya, zingatia.
Zingatia mishindo ya ghafla.
Mishindo ya ghafla.
Zingatia.
Zingatia msumari gongelewa. Go, go. Tunafanyaje? Mlete Mr. Right number 2.
Sawa, huyu ni Mr. Right number 2. Makofi kwake.
He? Hello. Ah ah. Wewe unishtuka mwanangu. Ha?
Daddy, me daddy, me I want to party.
Bora ni enjoy.
Hey.
Warembo wako 17 ujue. Hapo 17 ulitakiwa 18. Sasa kwa sababu kuna jamaa alisimama kama hapo hapo hapo. Umeona eh? Amepita na mmoja pale, umeondoka. Sawa. So pengine wewe ndiye ambaye unaweza kupata nafasi yako nyingine ya kumpata yule ambaye ataondoka naye. Lakini kabla bwana, sorry, unajua nataka tumjue yule Golden Girl bwana.
Eh?
Golden Girl wa kwanza alikuwa nani?
Hivi kwa kuna haja tena?
Dokta angetuambia ama itakuwa jao.
Angetutajia tu lakini. Lakini what if kama huyo Godengendo akagodegeo huyu?
Aitwa
Itakuwaje?
sijui.
Sasa itakuwaje?
Kuna shida?
Hakuna shida.
Dokta tuambie Golden Girl alikuwa nani? Ili ajijue.
Godengelo kwa nani?
Alichaguliwa Mwasiti.
Musiti.
Yeah.
Musiti kwa wapi? Musiti. Ah.
Chiti.
Musiti tulia hivyo hivyo.
Maana ashaanza hii jamani, kumbe yani ameshaanza ile kumbe.
Unajisikiaje kwanza? Kama ulichaguliwa alafu wewe kumchagua?
Unajisikiaje labda?
Najisikia vizuri.
Kwamba ulichaguliwa?
Unajisikia vizuri?
Kama ulichaguliwa na Mr. Right aliyepita.
Nimejisikia vizuri.
Umejisikia vizuri eh?
Ungeondoka naye usingeondoka naye?
Nisingeondoka naye.
Okay, thank you.
Ungetamani kuwa Golden Girl tena?
Kwa hapa. Kwa hapa unatamani kuwa Golden Girl?
Unatamani kuwa Golden Girl sasa hivi tena?
Hapana.
Unajikaza bwana kweli?
Aha.
Utakuwa Golden Girl?
Hapana.
Wewe utakuwa Golden Girl?
Hapana.
Hautaki?
Ndio.
He? Hawako serious. Wewe unataka kuwa Golden Girl hutaki? Sema ukweli wako. Sema.
Ushamuelewa Shakira bwana. Na kwa mara ya kwanza.
Sema unataka hutaki?
Ushamuelewa.
Eh?
Hivi huoni kama hata hawezi kuongea? Gara B kweli macho huna.
Basi sawa.
Eh?
Anataka. Mwingine ambaye anataka kuwa Golden Girl nyosha mkono juu.
Hata ambaye hataki kuwa Golden Girl.
Ambaye anataka, ambaye anataka.
Nyosha mkono kabisa tukujue. Ambaye anataka wataki?
Ambaye anataka.
Ambaye anataka kuwa Golden Girl. Nyosha kabisa mkono tukujue. Hana asma mwingine.
Mwingine?
Zuena, hutaki kitaka kuingia kwenye nyimbo?
Jux, I love you. Naweza nikamlea.
Sasa na huyu Zuena unajua haeleweki kwa sababu
Ne.
Zuena, tuone kuna tattoo yako ile umechora hapa hii.
Au nyama.
Eti huu nyama.
2 million, 2 million.
Umepewa milioni 2 baada ya kuchora hii ama umetumia milioni 2?
Milioni 2.
Umetumia milioni 2.
Milioni 2.
Eh.
Ila Zuena unajua ni mzuri. Unajua tofauti na ambapo anaonekanaga kule unajua.
Yeah.
Hivi mnamuona? Ni mrembo.
Zuena please. Jamani, mmeona hapa kamchora? Wewe zombi.
Ana rangi yake mjue.
Chibudaga chibudaga chibudongote.
Chibude.
Sasa unaweza kuongeza jokes huku ili tupate enjoyment.
Ili bado enjoy it.
Nitamweka kifuani kwa
Kifuani.
Utaweka?
Jux ni yani kijana hapa ni mtanashati, afu anajua kuvaa. Yaani anajua kupangilia. Ona alichovaa kile ndani, akitoa ile shati, mimi naomba tu atoe shati kidogo, ni samani lakini kama tutakuwa nimekosea asitoe, lakini nimependa alivyovaa. Ni mtu ambaye anajiamini sana. Yaani ni mwanaume, anaonekana kweli ni mwanaume. Hapo anaonekana kama yuko vizuri hata sehemu zingine pia.
Okay.
Anasemaje?
Kitandani na.
Nyie mimi najua masikio yangu nayo hayasikii vizuri.
Basa. Okay, so bro, you are so lucky kwa sababu tayari kuna wengine hawajazungumza sasa hivi, lakini naamini mioyoni mwao wanazungumza. Sasa baada ya kuwasikia wachache na kuendelea kuangalia hao wengine kwa muda mrefu, yupo ambaye unatamani kuondoka naye leo, hapungue kwenye hii podium uondoke naye. Umeshamfahamu? Umeshamgundua eh?
Shamona.
Nenda kwa yule jamaa pale kamnongoneze.
Leo Luludiva kazi unayo.
Jamani.
Jikaze, jikaze.
Kazi unayo.
Jamani.
Wageni, wageni.
Jikaze sio kwa ubaya.
Hii sio nzuri unajua.
Kule unaenda unaombewa.
Jikaze.
Unafanyiwa dua.
Okay.
Kula wanaombewa.
Tuko vizuri bro? Tuko vizuri eh?
Haya, nenda pale, kasema pale Mr.
Simama pale, rudi pale.
Right.
Mpigeni makofi Miss World number 2. Oh. Sasa siku zote unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani. Karma is real. Taa zote zinawaka sasa hivi eh? Si ndio eh?
Mmewasha taa Sawa.
Zote zinawaka sasa hivi. Kwa mujibu wa utaratibu taa zote zinawaka. Sasa uhalisia wa taa unakwenda kuzungumza mioyo ya warembo kupitia Mr. Right number 2. Hii ni ibada ya 3 2 1.
3, 2, 1. Si nilikwambia? Nilikwambia. Hukutaka kunielewa ila nilisema.
Yes. Nasma kwa mara nyingine tena anatuanzishia kama alivyofanya pale awali.
Yes.
Nategemea atabaki mpaka mwisho this time, ataondoka.
Shakira for the first time. For the very first time.
Na Shakira
Shakira, Shakira, Shakira.
sasa shana Shakira, kwa sababu huyu nilimuuliza unatamani kuwa golden girl?
Oh baby na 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 na. Akasemaje?
Akasema sitaki.
So, imekuwaje tena?
Nimpende mimi alafu
Yeye atakupenda baadaye.
Okay bro, nataka kabla tujaangalia profile yako ya kwanza. Kwanza hongera sana, umepata taa tatu, kitu adimu kupata taa nyingi kwenye stage ya Mr. Right.
Asante.
Hizi ni taa nyingi sana bro. So una kitu na naamini utafika mbali. Hebu nataka nifahamu ni lini ulijifahamu kwamba wewe umefanana na Jux? Ni muda gani uliopita?
Nilivyomaliza form 4 2014
Okay.
2014 ndio umemaliza form 4.
2014, yeah. Umeshawahi kukutana na Jux live face to face like?
Ndio.
Kwa hiyo anatambua uwepo wako.
Ananitambua, tunajuana kiufupi.
Mnafahamiana.
Ndio.
Mpigeni makofi tena Mr. Right. Kumbe
Tena sio kwamba anamfahamu, tunajuana.
Yeah, si mmoja tu. Si ndio status nini eh? Na comment status nini? Fresh. So tuambie kuhusiana wewe majina yako halisi ni nani, unashughulika na nini?
Na kwa majina naitwa Juviki Estomi Lema, na miaka 27, naishi Kunduchi Mtongani. Mimi ni Mchaga, babangu ni mtu wa Moshi ila mamangu ni Mzaramo. Mimi ni mfanyabiashara, biashara yangu na ofisi yangu ya PlayStation iko pale pale Kunduchi. Pia najihusisha na masuala ya shisha, yani kwamba na delivery shisha, kama una sherehe yako, una birthday labda, kama kuna watu wanahitaji shisha, unawasiliana na mimi nakuletea. Au pia kama wewe ni mpenzi wa shisha unahitaji shisha ufute nyumbani, pia unaletewa.
Kwa hiyo wewe maeneo ya starehe ndio maeneo yako sana so far.
Ndio.
Na shisha ni za kwako mwenyewe.
Ndio.
Okay.
Biashara ikoje so far?
Hivyo hivyo tu, unajua kwenye biashara kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo kuna siku unaweza ukafanya kazi sana, siku nyingine ukakosa kabisa.
Okay.
Namshukuru Mungu.
Instagram unatumia jina gani?
Juviki Mswati.
Juvik Mswati. Kwa nini Mswati?
Hilo jina
Sababu sifa za Mswati eh?
Na wake wengi.
kuna rafiki yangu fulani alinipatia kwa sababu wakati niko shule mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kukaa na wadada yani.
Yeah.
Kukaa.
Yaani napenda kukaa nao mno.
Company.
Yeah. Kwa jamaa akaniambia, wewe mbona muda mwingi uko na wadada vipi?
Okay.
Nikamwambia mimi napenda tu kwa sababu nikikaa nao vile napiga nao story wanacheka wana nini hivyo.
Wanafurahi.
Yeah.
Okay, once again mpigeni makofi bwana Juvik. Doctor, huyu Juvik yeye anapenda sana kukaa na wadada. Hiyo ndio lugha yake mpaka akapewa jina la Mswati. Na wewe kazi yako nikiangalia wateja wako asilimia kubwa ni wanawake. Hii ni kwamba hata kampani yako pia ni wanawake labda?
No, mi kwangu iko tofauti.
Ndio.
Kampani yangu kubwa mimi ni wanaume wenzangu.
Wanaume wenzako.
Yes.
Lakini wateja wako wakubwa?
Wanawake.
Unafikiri ni kwa nini wanawake wana matatizo sana
Yes, asilimia kubwa kwenye jamii zetu wanawake wanaongoza kuwa na matatizo mengi. Yeah.
hususan ya kihisia?
Yeah, emotionally, yeah, kihisia wanawake wanaongoza kwa sababu wanawake wanafanya maamuzi kupitia feelings.
Okay.
Ndio maana unakuta wengi wao wanakumbwa na matatizo mengi kwa sababu emotional na hisia zinaanza kabla ya kitu kingine chochote.
Aha. Sawa. Hiyo ndiyo hali halisi kwa sasa, na profile ya kwanza Mr.
Na ndo profile ya kwanza ya Mr. Right.
Right tumeiona.
Yeah.
Twende kwenye reaction.
Cha namba 2. Si ndio eh?
Yes.
Tunaanza hii ngapi?
3, 2, 1.
He. Kwani imekuwaje? Mbona imekuwa ghafla? Shakira, mbona imekuwa ghafla sana? Imekuwaje? Nini kimetokea?
Kiukweli huyu Bisho alivyoingia kwa mara ya kwanza nilitokea Bisho alivyoingia kwa mara ya kwanza nilitokea kuvutiwa naye.
Umesema? Na kipi kikuchanganya kwenye profile yake ya kwanza?
Kilichonichanganya ni kazi aliyosema anaifanya. Amesema kwamba yeye ni muuzaji wa shisha. Kwa tunavyojua mtu anayeuza shisha kivyovyote vile ni mtu ambaye ni wa maklabu, kwa sababu shisha huwezi ukaziuzia msikitini au kanisani au wapi.
Supplier. Na amesema
Kwa kivyo yes, kwa hiyo kivyo Kwa maana yake huyu atakuwa ni mtu wa maklabu.
Na amesema, kwani amekataa?
Na
Si anapeleka biashara, mtakula nini?
mimi sihitaji mwanaume ambaye anafanya kazi za design hiyo.
Basi akae nyumbani wewe ukatafute hela.
Ni kwani kuna kazi ngapi? Kuna kazi moja tu. Kwa hiyo tuseme asipouza shisha tuwezi
Si ndio mngeshauriana wakati mmeingia ndani kwamba jamani, okay, mimi tuko kwenye mahusiano, sitaki kazi unayofanya, nataka tufanye hiki.
tayari ni kazi no. Tayari ni kazi ambayo anaifanya. Unaelewa? Na ile
Si ndio mtashauriana kama mmependana kwamba mimi sitaki ufanye kazi hii, nataka ufanye kazi hii.
wewe ndio unaongea hayo. Usimsemee.
Shakira.
Sasa wewe na wewe ndio unaongea hayo kwamba hawezi akabadilisha biashara kwa sababu hajasema yeye.
Wako unavyomuona wanaweza kauza nyanya.
Si mnashauriana? Kwa nini unataka akauze nyanya? Wewe unaweza kuuza nyanya? Subiri kwanza. Wewe unaweza kuuza nyanya?
Yaani siku zote Yani kila mtu na muonekano wake. Unanielewa vizuri ya Migaro. Kwa hiyo anavyoonekana hapa huwezi ukaanza kumshawishi, oh, mume wangu katembeze CD barabarani.
Labda
Kwa nini unamsemea moyo wake wakati yeye
Jamani.
mimi na swali moja.
hajasema?
Muona
Na ndio maana
Usimjaji, ndio maana yule dada amekwambia usikijaji kitabu kwa kuangalia cover yake, kisome kwanza kitabu ujue kina maelezo hayo ambayo wewe unayasema.
Shakira,
Kwa nini unamjibia kwamba hataki, hawezi kufanya hiki wakati yeye hajakujibu kwamba hawezi kufanya hiki?
Ami, Shakira aniambie yeye kufanya kazi ya shisha na huko kwenye maklabu na kusema ubaya wake hasa ni nini?
jamani, anaonekana.
Unachoona wewe ni kibaya kitakachokuathiri.
Swali zuri sana, swali zuri sana. Nilitegemea niulizwe hivyo.
Aha.
Kitu ambacho mimi naona ni kibaya kwake kufanya kazi kwenye maklabu, kwanza kabisa sijawahi kutumia shisha, lakini huwa naona picha na video clip za watu ambao wanatumia shisha. Kwa hiyo naamini kile ni kitu ambacho kina kilevi ndani yake. Sawa. Mbali na hapo atakuwa anafanya kazi karibu na wadada. You understand? Na mimi ni mwanamke mwenye wivu, kwa hiyo siwezi kukubali mwanaume wangu anakuwa yuko busy na wadada muda wote, na kile ni kilevi, anaweza akalewa, wakashikana, wakachukuana, wakapelekana huko. Mwisho wa siku
Haya.
Mimi
sito.
Tuseme subiri Mr.
na swali.
Garabi, subiri. Tuseme Mr. Right sasa hapa ndo amekuwa boyfriend wa Shakira. Mimi ndo Shakira sasa hapa.
Yeah.
Mimi namwambia mimi sitaki kazi ambayo unaifanya ya shisha, natamani tufanye. Lakini wakati unakuja kumwambia hutaki kufanya, tayari jua una wazo la biashara gani ambayo unamshawishi kufanya, si ndio? Haya, mimi ndo naongea naye kwamba mimi sitaki ufanye kazi yako ya shisha. Nawaza labda sasa hivi tungefungua duka la nguo, unaonaje?
Duka la nguo sio biashara mbaya, ni biashara nzuri.
Okay.
Lakini sasa inategemea una uzoefu nayo. Na kitu kama nguo ujue mara nyingi watu kuvaa sio sana. Yaani mtu anaweza kanunua nguo leo mpaka aje kununua nguo tena inaweza kachukua labda mwezi au labda wiki mbili mbele.
Okay. Lakini starehe?
Lakini ukija kwenye biashara ya shisha, walevi wanatumia sana pesa. Mtu akishalewa, yani haogopi kutumia pesa yake. Na mimi shisha sipeleki kwenye maklabu tu. Kuna mtu mwingine anipigia simu kwa nyumbani, nampelekea.
Yeah.
Kuna watu wengine wapo kwenye maharusi nawapelekea. Kuna watu wengine wana birthday nawapelekea.
Hebu jaribu kwenda unamjibu Shakira kwamba amesema kwamba wewe hiyo biashara yako hawezi kwa sababu ana wivu, utakuwa na wanawake.
Ndo anamjibu hivyo. Ndo anamjibu hivyo.
Hapo sasa alikuwa ananijibu mimi kwa biashara nyingine ya nguo.
Hapo nadhani ameshanisikia kwamba majibu ameyapata. Kwa hiyo
Ndo anajibu hivyo kama ulivyouliza.
Okay.
Sasa mimi na swali.
Subiri kwanza, na kwa design ya mwanamke kama Shakira ndo ameingia na wewe kwenye mahusiano, anakushauri uache hiyo kazi, utaacha au utaachana naye?
mwanamke kama unaona kama anifai, anataka mimi nidondoke.
Oh yeah. Sasa mimi na swali langu ambalo nitaka nimuulize Shakira. Kwa sababu alikuuliza pale, alisema wewe unafikiri bwana Jux anaweza akauza nyanya huyu? Sasa kama umefahamu kwamba anauza shisha, haujapenda na umemuona kabisa kwamba hawezi kuuza nyanya, ulitegemea labda atakuwa anafanya shughuli gani?
Binafsi labda angekuwa hata anauza nguo au saluni na vitu kama hivyo.
Si unaona mimi nilikuwa kwenye mawazo ya Shakira.
Yes. Hasa kwanza kwa jinsi alivyo explain au walevi na biashara yake, anaonekana ni mtu ambaye hayuko tayari kuiacha kivyovyote vile. Kwaona mimi siwezi kuwa na mtu kama hivyo.
Naye amesema huwezi kumfahamu.
Hatuwezi kuondoka kwenye hii mada kabla tujamkaribisha.
Bwana Abduli.
Bwana Abdul, umeketi kwa muda mrefu sana afu umeona ukisikiliza hii case. Sijui utakuwa upande wa nani, lakini nataka neno lako lipite hapo.
Nyote wawili, Shakira na mwenzako, nyote mko sawa, wala hakuna ambaye anakosea kwenye maamuzi yake. Lakini ningependa mfahamu kitu kimoja, hasa ndugu yangu Jux Mfanano, anaye kukukosoa unapokosea ili uwe sawa anakujali. Sawa? Shakira, ukimridhia mtu, ukipenda boga unapenda na ua lake, si ndivyo?
Wala.
Kazi kweli unapaswa kuangalia nafanya kazi gani, lakini cha muhimu kwenye kuangalia, je, moyo wako umeridhika naye? Chukua historia yangu mimi, sawa? Mimi nimependwa na mwanamke ambaye hakuwahi kudhani angeolewa na mtu wa aina yangu, si ndivyo? Lakini baadaye ndoa ilipita, tukasherekea. Huu unakwenda ni mwaka wa pili na nusu mpaka watatu. Mapenzi yalilead, mapenzi yalifanya tukaridhiana, tukawa hapa tulipo. Inawezekana kazi yake ikashawishi kufanya vitu vingine vingi vya ajabu, lakini ukiwa mwanamke kamili, huyu hatofanya uhuni. La mwisho, nyumbani kwako ukipendwa, nje ukichukiwa na dunia nzima, ndani pana kutosha. Huyu ukimpenda ipasavyo, kama angekuwa wa kwako, wa nje wote Ungekuwa wadudu. Tuko sawa sawa?
Imeisha hiyo. Makofi, makofi.
Makofi.
Yaani dokta akapiga kote kote.
Eh?
Dokta amepiga kote kote.
Eh.
Amepiga kote kote kwa Shakira na kwa Jux Mfanano.
Na napenda. Eh. Ana balance mzani.
Jux Mfanano, chukua hiyo.
Thanks. Huh?
Tunarudi kwako. Kwa nini upo single?
Nipo single kwa sababu hapo nyuma nilikuwa naishi na mwanamke wangu ambaye nilimpenda, nilikuwa naishi naye nyumbani kabisa, kwao wananifahamu, kwetu wanamfahamu. Sababu iliyofanya niachane naye, alipata ujauzito, lakini akaja kunishangaza baada ya kutoa ule ujauzito. Na kilichofanya atoe ule ujauzito, kuna kitu aliniomba nikachelewa kutimiza kwa wakati. Kwa hasira zake zikampelekea akatoa ule ujauzito. Yaani iko kitu kilinichukiza, nikaona kabisa huyu hafai kuwa mwanamke kabisa. Ni kama ana roho ya kutoa ujauzito, anaweza akaja kuniua hata mimi siku moja. Ndio maana hiyo sababu ikapelekea mimi nikawa single, ila kwa sasa naona nahitaji kuwa na mtu wa karibu, sababu wanasema palipo mwanaume mwenye mafanikio pana mwanamke pembeni.
Kwani ilikuwaje? Yaani makubaliano yenu yalikuwaje? Makubaliano yenu yalikuwa kwamba mpate mtoto siku za karibuni au makubaliano ya mahusiano yenu yalikuwaje?
Yaani mimi na yeye mahusiano yalikuwa yani yameshakamilika kwa asilimia kama 90 kasoro ndoa.
Okay.
Na yeye target yake kubwa ilikuwa ni ndoa. Ila mimi kwa mipango yangu ilikuwa bado. Kwa ile kumsubirisha subirisha, akaona labda anikomoe, yani kama kunikomoa, anambia wewe mtu wenyewe mimi nimeshakubebea mimba, hutaki kunioa, unaonekana huna malengo na mimi. Mimi nikamwambia nina malengo na wewe, kama ningekuwa sina malengo na wewe usingekuwa unaishi na mimi. Mpaka nimekubali kuishi na wewe, kwetu wanakufahamu, kwenu wananifahamu, ndoa itakuja tu. Afu ndoa hainaga haraka hivyo. Kitu chenye haraka siku zote kinakuwa hakidumu. Kwa hiyo sasa kwa fikra zake zilivyokuwa mbovu, akaamua kushusha mzigo ya.
Kutoa mimba.
Ikiwa namna gani ametoa mimba? Mimba ameitoa ikiwa namna gani?
Na miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Na okay. Sawa, wewe unanikumbusha scenario moja ambayo ni historia yangu mimi kabisa.
Hebu share na sisi kidogo.
Yeah. There is this woman ambaye kipindi hicho enza ujana, unajua eh? Tena nataka na mimi nianze kufanya maisha. Sasa ilikopo ni mawili. Kwa sababu ya kwanza alitoa. Nikamind. Ya pili nikamwambia mawili. Tuendelee. Sawa eh? Ukiwa na mtoto ama ukitoa hiyo mimi nawe basi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu.
Akatoa.
Akaja akatoa. Sasa it was like she kept it kwa muda, lakini baadaye akaja akatoa na nikaja nikaambia tu na rafiki yake. Bwana maana ukipiga mtu hapatikani, yani she's nowhere to be found, hapatikani. Sawa.
Akawa alitoa na akakuacha.
Yani akawa amenipiga kibuti mwanangu wewe.
By that time ulikuwa subiri kwa ulikuwa MC Gara B huko au ulikuwa MC Gara B?
Za uso. Nilikuwa MC Gara B ndogo, asa MC Gara B kubwa, nilikuwa Gara B ndogo.
Ulikuwa? Subiri kwanza. Ulikuwa MC Gara B bado?
Nilikuwa MC Gara B.
Kipindi kile kwa zile picha ambazo subiri kwanza. Ilikuwa ni kipindi kile cha zile picha.
Alikuwa ni garabati au alikuwa ni garabichwa? Yaani unaonekana ni kichwa tu. Mtu anaona nitaenda kuzaa kichwa hiki.
Yeah. Da.
Hapana.
Sasa hivi of course.
Unajua sasa hivi kichwa cha Gara B ndio kinaonekana iko sawa na mwili wake.
Sasa hivi ukutana naye anakuambia da.
Sasa hivi kinaonekana kiko sawa.
Anasema mwanetu angekuwa anamaliza mwanetu angekuwa anamaliza darasa la 7 sasa hivi, angekuwa
Lakini vile alivyokuwa kapungua kichwa container.
Eh?
anaingia sekondari.
Mtoto angekuwa na kabisa
Mwanetu angekuwa anaingia sekondari kitambo, yani back in the days.
We.
Mimi niko na mtoto mkubwa sasa hivi ambaye anaingia sekondari.
We.
Lakini anyway, it's part of life, na kiukweli hiyo situation nimezungumza kwa sababu yeye ndio ambayo imesababisha akate mahusiano.
Oh yeah.
Hata mimi of course mahusiano ni mtu ambaye nilikuwa naye kwa muda mrefu, yalikatika hapo. Hiyo ndio sad love story ya Bwana Juvic ama Jux Mfanano. Naomba tuhesabie, twende tuangalie profile yake ya pili hii. Umeipokeaje warembo?
Ngapi?
1, 2, 3. Nasma amekomaa mwanzo mwisho.
For the very first time.
Na nasema?
Kumbe nani?
Sema kashata?
Ha?
Mimi sioni hapa. Hebu niambie ni hadiseni jamani.
Aha. Endelea kuto kuona.
Ha?
Endelea kuto kuona.
Si wema. He?
Shangani.
Siwema usinipe mateso ya moyo.
Usinipe mateso ya moyo.
I can't wait kumuona atakayeondoka na Mr. Right ni nani.
Siwema, hebu njoo hapa mbele, Nasma njoo hapa mbele.
Michuano ni mzito sana.
Na Siwema njoo, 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 njoo. Hivi kwani
Kabla Siwema hajaondoka, Siwema, unafahamu kwamba hii ndio profile ya mwisho unatakiwa uondoke?
Unafahamu? Basi njoo hapa mbele. Nasma.
Pigeni makofi wakati Siwema anakuja na Nasma anakuja. Hawa wanaitwa backbenchers.
Na wote kwa pamoja wanaangaliana.
Wazee wako ni ncha. Wazee wako ni ncha. Ah, nyama nyingi sana. Okay.
Okay.
Safi. So Bwana Abdul, nataka tujue Golden Girl yupo hapa?
No, hayupo.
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 Tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Haya.
Tabu inaendelea.
Siwema, Nasma wamewasha taa wote mpaka dakika mwisho. Bwana Jux Mfanano.
Mfanano.
Macho yamekutoka. Amigel, kwako Amigel.
Naam. Yes. Mwanzo wakati unaingia hapa kwenye stage ya Mr. Right, kuna mrembo ulimuona akakuvutia, moyo wako ukashtuka, ukaenda pale kwa daktari Bwana Abduli ukamtajia, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, yule mrembo ambaye wewe ulimuona, yeye hajavutiwa na wewe, hajakupenda, na ndio maana hajaweza kukuwashia taa. Lakini kwa bahati nzuri nyingine ni kwamba kuna warembo wawili hapa mbele ambao wao wamevutiwa na wewe, wamekupenda, na ndio maana wamekuwashia taa dakika hizi za mwisho, na wengine pengine toka mwanzo. Kwa swali langu ni je, utaendelea kudeal na yule ambaye ulimuona kwa mara ya kwanza baada ya kuingia kwenye stage hii ya Mr. Right ambaye yeye hajakupenda, au utaendelea na hawa wawili ambao wao wameonyesha kuvutiwa na wewe? Kivumbi leo.
Hawa waliotoka mbele nitachagua mmoja.
Yes, na ninyi ndo waga matufungiaga dimba wanavyoingiaga warembo hapa. Sasa kwa sababu kuanzia leo hii hamtokuwa mkiingia tena wawili, nilikuwa naomba mrudi kwenye podium zenu, halafu mje kama mnavyoingiaga kwenye stage ya Mr. Right, halafu mtasimama hapa.
Okay.
Sawa eh? Bwana, tupige kale kamuziki kale ka Mr. Right kwa sababu tutawamisi sana. Ndio waga wanafunga dimba hawa bwana eh?
Yaani ile ilibaki tu.
Wakiingia na zile catwalks. Tawamisi sana.
Ilibaki tu kwa kidogo.
Waweke kimziki watoke kiwalete hapa. Wanakuja kuweka mbwembwe zao hapa, sijui wanafanyaje.
Okay.
Alafu wanarudi hapa. Weke kamziki kao. Tawamisi sana. Sijui ni Siwema.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hii naomba niite Walk of Fame.
Walk off?
Walk of Fame.
Really?
Yes, Mr. Right, of course. It's a walk of fame. Sasa nikushike mkono Siwema, takumisi sana. Takumisi sana. Nasma, takumisi sana. Sasa ni nani? Bro, hapo nikusaidie mic. Utakachokifanya, utapiga hatua. Hatua mnyato. Sawa eh? Yaani ile cha cha cha. Sawa. Ukifika either kwa Siwema ama kwanza unakuja mpaka katikati hapo, ile usikaribie kabisa. Yani ukifika sasa tunafanya maamuzi yako, ukishafanya maamuzi yako, yule ambaye unasema ndiye unamdaka namna hii, kamata, shikilia yule mtoto. Sawa sawa eh? Hivi vishindo ambavyo vitasindikizwa na makofi ndivyo ambavyo utavifuatisha wewe. Sawa sawa eh? Eh bwana, mimi napiga, nyinyi mnapiga makofi, sawa eh? Twende. Siwema, Nasma, Siwema, Nasma. Oh, nini? Ah. Pole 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 pole. Nia ilikuwepo, lakini mwisho siku Uchaguzi wa Mr. Right umefanya Siwema aendelee kubaki kuwa kisiki kibishi kabisa, kisiki ambacho hata kuwasha taa huwaga ni mbinde.
Kwani mimi nataka nijue kumbe inauma, nataka nimuulize sema kumbe huwa inauma.
Inauma, inachoma.
Huwa inauma, inaumiza.
Yes.
Okay.
Nasma ndiye ambaye amebahatika kumpata Bwana Jux Mfanano. Yes.
Na mimi nataka mimi nina swali kwa Nasma lakini.
She's crying.
Nina swali kwa Nasma.
She's crying.
Nina swali kwa Nasma.
Subiri kwanza. Nafikiri kuna fair play hata mpirani, si unajua eh?
Fair play.
Wao kuna fair play.
Compose.
Yes, ngoja bwana tunatambua.
Siwema, kumbe huwa inauma eh? Inaumiza.
Tunatambua maumivu.
Vya umeti. Eh?
Siwema. Pole. Kwenye mashindano kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo mimi nimekuovertake.
Kiroho safi.
Kiroho safi. Jamani, nitawamisi sana. Ila mkihitaji makeup mnipigie simu nitakuja kuwafanyia.
Ah, you makeup artist, eh?
Mimi naenda kuuza shisha.
Anaenda zake kuuza shisha.
Unaenda?
Thank you.
Nilisema kwamba mimi ni mtu wa club. Naombeni niongee basi.
Aha.
Nilisema mimi ni mtu wa club, napenda sana kutoka. Kwa hiyo nimepata mtu ambaye anafanya kazi sehemu hizo. Kwa hiyo wadada ambao mlikuwa mnajua mnashikwa shikwa na huyu Jux, kuna Jux yenu afu kuna wa kwangu mimi. Jamani, kaeni mbali.
Dada anajimaliza jamani.
Okay. Sasa baada ya kuwatambia Jux, hebu shika mic kidogo, shika mic kidogo. Aha. Tupige hata mstari kidogo ile R&B we moja zangu nisamee. Oh. Mistari hata miwili nyimbo yote. Tukusikie Jux, Jux Mfanano.
Pindi ukicheka we mimoyo na nitabasamu, huwa mwenye kujisi mororo,
Ho, twende.
ila ukilia we atakula nakosa hamu, huwa mwenye kujisi mdololo.
Hey. Hey, twende.
Ukiwa karibu na mie najiona bora, ila ukiwa mbali bibi baridi linachoma.
We.
Aha.
Unaniweza.
Uwepo wako we na mie umetia fora,
Hey.
wendo dakitari dale nikitaka kupona. Yeah. Twende tukalale.
Unaniweza weza.
Jamani, naomba niwatangazie Mr. and Mrs. Hongera sana Juvit, hongera sana Nasma.
Why?
Njia ni hii hapa. Hongereni sana, tunatakia kila la heri kwenye safari ambayo mnakwenda kuianza.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Ah, basi pale Nasma anajiona yuko na Jux.
Anajua yuko na jokes. Golden girl.
Golden Girl ni nani?
Tina.
Sina mzee wa kulenga lakini hapa hakulenga.
Aya.
Amevaa miwani ndio maana sijamuona kama anakaza.
Ah, ndio maana kumuona. Oh, na ukuhisi chochote?
Ah, sijahisi.
Wewe ulipomuona hakukushtua?
Nimestuka kidogo.
Sasa ikawaje?
Nimestuka kidogo.
Na baada ya kujua kwamba ndio wewe Golden Girl, unajutia nafasi uliyopoteza?
Nimejutia kidogo ila nitapata mwingine.
Pole.
Lakini kama mwanzo ungejua kama ni Golden Girl ungekubali.
Ndio.
Kiroho safi. So, bwana tunakwenda break turudi. Tunaenda vizuri leo. Nashukuru bro. Nafikiri majina yanavyokuja hapo sometime huku majina yote yaje huku leo. Kuna namna iko.
Si tayari yapo kwa mtaalam.
Kuna namna iko.
Nasemaje hilo la mwisho lije kwangu.
Mtaalam. Ana hatutapata mtu. Na Mr. Right ataondoka patupu.
Lije kwangu.
La mwisho ije kwako. Hatoboi.
Hatoboi.
Hatotoboa. Hatotoboa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.